Nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji, tuko Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mji wa serikali Mtumba. Anayeingia hapa ni waziri mstaafu wa wizara hiyo Daktari Harrison Mwakyembe, na ndani sasa kinachoendelea baada ya kuingia ni makabidhiano ya ofisi baina yake na waziri mpya wa wizara hiyo Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, hii timu unayoiona hapa is one of the best teams you can ever have. Ni vijana wazuri sana tena sana. Na waomba mpeni Mheshimiwa Waziri, mpeni Naibu Waziri ushirikiano mkubwa kama ambao mlinipa mimi na mwenzangu Juliana Shonza. Kila la heri, asanteni sana. Mungu awape mara kumi. Thank you.
Awali Dr. Hassan Abbasi, katibu mkuu wa wizara hiyo, alizungumzia alama zilizoachwa na Dr. Harrison Mwakyembe, ikiwemo kuisimamia ubia baina ya kampuni ya Star Media na TBC, ambayo sasa TBC inajipatia mabilioni baada ya kushindikana kwa miaka mingi.
Na kama kuna eneo gumu, mimi na Mheshimiwa Mwakyembe muda mwingi sana tulikosa usingizi ni kwenye upande wa magazeti. Kuna wakati mnajadiliana mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Lakini legacy yake kubwa anayoiacha kwenye eneo hili la magazeti ni kwamba vyombo vya habari vina wajibu, vina haki na wajibu wa kutekeleza. Kwa wakati fulani tumeonekana mimi na mheshimiwa wakali, lakini ilikuwa ni kutimiza sheria na vyombo vya habari vifahamu vina haki na wajibu. Hiyo ni legacy nyingine anatuachia sana kwenye tasnia ya habari.
Tunapokea kijiti kwa yale mambo mazuri ambayo umefanya katika wizara hii kwa kushirikiana na Mheshimiwa Shonza, mimi na Mheshimiwa Ulega. Jukumu letu ni kupokea kijiti na kwenda mbele kwa namna ambavyo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni kurudi kwenye misingi ya UMISETA na UMISHUMITA. Katika kujenga ustawi wa timu zetu za taifa, yani lazima tuwe tuna bottom approach ya kujenga vipawa kuanzia shule za msingi, sekondari. Na jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa Jafo haja ya Wizara ya Elimu, Wizara ya TAMISEMI kukaa na wizara yetu kuangalia namna ya kushirikiana katika kujenga hiyo misingi ya kukuza michezo kuanzia shule za misingi, sekondari, ili vipaji hivyo vijana wanapokuwa wakuwe navyo katika kusaidia timu zetu za taifa kuwa na timu ambazo zinafanya vizuri.
Na mtazamaji, makabidhiano tayari yamekwisha kufanyika baina waziri mstaafu na waziri mpya wa wizara hii. Nakupa tu dondoo ya mambo ya muhimu kabisa yaliyozungumzwa ni kwamba kuisimamia vizuri sheria ya huduma za habari hususan kipengele cha maudhui, sanaa na michezo ni mambo ambayo yanagusa mamilioni ya Watanzania. Utamaduni ndiyo kiini cha roho ya Mtanzania. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maeneo yaliyozungumzwa wakati wa makabidhiano hayo. Kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mji wa serikali Mtumba, Dodoma, Fredi Mwanjala wa Idara ya Habari, Maelezo.